Wana jema, usitende mema ukasubiri. Maisha yangu sioni mema, yamekuwa kitendawili. Mlango wa riziki yangu siuoni funguo, na kesha nkimwomba Mungu aniponye kilio. Sina ndugu wa kumtegemea, hali zetu zinafanana, nona mzigo unanielemea, ya leo afadhali na jana.
Baba yangu Mzee Mugaruka Ndabirabe Balichako yupo kitandani hospitalini hapa katika jiji la Mwanza, ndiyo katika hospitali ya Bugando ambako amelazwa hapa akisumbuliwa na magonjwa kadhaa. Kubwa zaidi ni kiharusi, presha na kupooza mwili wake ambayo yametokea siku si nyingi sana baada ya kuugua kwa kipindi kifupi tu ugonjwa mwingine wa kisukari. Katikati ya haya yanaibuka maneno kwamba ugonjwa uliomlaza baba yangu kitandani si wa kudra za Mwenyezi Mungu, ni ugonjwa ambao una uhusiano mkubwa na imani za kishirikina, uchawi uliofanywa na ndugu zake mwenyewe akiwemo mama yake mzazi, uchawi ambao baba alikula kwenye chakula alichopaswa kula mama. Sasa ndugu zake baba ndio wanapambana kutaka kuyafuta makosa yao, wakijua wazi kwamba ugonjwa huu hauwezi kuponea hospitali. Wanataka kumtoa baba hapo hospitalini wampeleke kwa mganga, jambo ambalo linapokelewa vibaya na baba na mama. Bibi na shangazi zangu wanamtumia mipango mtoto wa mjomba wake baba, ambaye yeye kidogo anajiweza, yuko hapa Mwanza na aliwahi kupita kwenye mikono ya baba. Ni fundi mkubwa sana wa nguo. Ametumia uwezo wake kwa kumuonga hata daktari ili baba aweze kuruhusiwa kutoka hospitalini hapa. Na kweli juhudi zao zinafanikiwa. Simulizi inaitwa Lango. Mimi ni Godlisten Mugaruka Ndabirabe, mjukuu wa ukoo wa Balichako. Sasa tunaweza kuendelea.
Ningepata hata upenyo nkaziona ndoto zangu, so kitabu na kurasa yaliomo moyo wangu. Mbona nyota inazima, kila kitu mimi sina, natamani kuiona nzuri kesho ya dunia.
Baba huku machozi yakimlengalenga, nadhani alikuwa anajitahidi sana asimwage machozi mbele yangu. Akazungumza kwa kwikwi na kilio baada ya mama kumuuliza, wamesemaje?
Aa, eti nini?
Hata mama wala hakuamini. Baba alikuwa amepewa ruhusa katika namna ambayo yeye hakuielewa. Fikiria wewe ni mgonjwa, unaumwa na unajiona bado unaumwa, hauna maendeleo yoyote mapya, uko hospitali eneo la faraja, alafu daktari anakuambia kwamba umeruhusiwa uende nyumbani. Sijapona wala sioni maendeleo ya chochote hapa. Tena yanafanyika maamuzi katikati ya mazingira ambayo tayari baba alianza kupewa hizo information kwamba ataondolewa hapa apelekwe kwa mganga Kigoma. Baba na mama wakati wanashangaa jambo hili, mimi nilikuwa naelewa kila kitu. Nilikuwa najua kwamba ule mpango hatimaye umefanikiwa, Lakini sikutaka kusema kitu hapa. Nikaumia sana moyoni kumuona baba na mama wote wamechanganyikiwa. Lakini sikuwa na namna. Sikutaka pia kudhibiti jambo hili lisitokee kwa kuingiza maneno yangu yeyote yale. Kwa kuwa kama nilivyokuambia, nilikuwa naamini kwamba mpango huu japo ni mbaya, lakini unakwenda kumsaidia baba kupona tena. Na kwenye maisha yangu hakuna jambo zuri kama kumuona baba akiwa na afya tele. Maana yeye ndiye alikuwa mlinzi wa familia, mpambanaji, kiongozi mwongoza njia. Alafu walivyokuwa wajanja, wakati huku mama bado anaendelea kushangaa, kule Mipango akawa anapita huko kukamilisha ile ruhusa ya baba. Unajua mgonjwa akiruhusiwa hospitalini sio kwamba mnaondoka tu kama punda. Kuna taratibu lazima zifuatwe ili upate ile karatasi ya ruhusa, ndio hata getini pale utaruhusiwa kutoka, ili wajiridhishe kwamba alilipa madeni yote na kadhalika. Kwa Mipango akawa anafanya hiyo kazi ili akija huku wodini basi amalizane kumchukua baba waondoke. Na nadhani kulikuwa na presha kubwa sana kutoka kwa mganga wa kienyeji kwamba wasipomwaisha baba watampoteza. Na wao hawakutaka kumpoteza, maana ilikuwa nguzo yao muhimu sana. Kwa hivyo kama nilivyokuambia, kawaida ya malezi yangu, wakati baba na mama wanaonekana wamechanganyikiwa wakiongea maneno kwa maneno, mimi nikatoka zangu nikakaa pale nje ya wodi ili kuwapa nafasi waseme ya moyoni mwao. Yaani sasa mama akautumia muda mwingi na baba kulalamika, wakati anapata akili kwamba sasa aende akaulizie labda nini kinaendelea kule, ilikuwa too late. Maana mama anatoka hivi ananiambia twende huku unisindikize huku hospitali ndani. Ndio tunakutana na shangazi, bibi pamoja na Mipango kwenye kona. Wako na karatasi za ruhusa tayari. Mipango ndo akawa anaongea pale na mama. Mama yangu maskini analia tu. Mipango anajaribu kumweleza mama kwamba hili jambo ni kwa faida ya baba, ni kwa faida ya mjomba. Nakwambia hapa hapakuwa na jambo lingine. Mimi kwa kweli, kwa umri wangu, pamoja na kwamba najiongelesha kwamba nilikuwa sitaki kuingilia mambo ya watu wazima, lakini kwa umri wangu sikupaswa hata kunyanyua tu sauti yangu. Sasa nani angenisikiliza? Mtoto wa miaka 13, nani angesikiliza mawazo yake hapa? Kwa hiyo nakwambia kilichotokea hapa ni kwamba tuliondoka hapa hospitali wote. Tena baba yangu nakumbuka akakataa kupanda hata gari ile ya nani, ya Mipango. Kwa hiyo nikaagizwa kwenda kuchukua taxi pale nje. Mimi, baba na mama tukaingia kwenye ile taxi. Wale wengine wakatembea kwenye ile gari ya Mipango. Tukaondoka hao mpaka nyumbani Buzuruga. Pale sasa kikafanyika kikao kingine. Mimi nikiwa chumbani nimetulia zangu, maana kikao kilikuwa cha watu wakubwa. Wakajadiliana. Mwisho wa siku mama akasema haina shida, kama mmeamua hivyo na ni ndugu yenu na mmeona hili jambo ni sahihi, basi walau liende likafanyikie wapi? Nyumbani kwake, badala ya kumpeleka kwa mganga wa kienyeji Kigoma. Mama na baba wakasema wako radhi kumlipa huyo mganga aje na dawa zake wapi? Rusumo. Jambo ambalo bibi na shangazi na wote wakalipokea kwa mikono miwili, wakasema sawa, sisi ili mradi wewe upate matibabu. Hata ungesema hapa nyumbani Buzuruga Mwanza, mganga angekuja. Kwa hivyo sasa, baada ya kikao hiki kumalizika, ikawa imeamuliwa kwamba baba atarudishwa nyumbani kwake Rusumo, mganga ataitwa atumiwe nauli aje mpaka Rusumo.
ili amtibie baba akiwa nyumbani.
Sina ndugu wa kumtegemea, hali zetu zinafanana, nona mzigo unanielemea, ya leo afadhali na jana. Lango, lango, lango lifunguke.
Tumesafiri salama salmeni. Wakati tumeanza kuingia Rusumo, hali ya baba yangu ikabadilika ghafla. Presha si presha ikampanda sana. Badala ya kuelekea nyumbani, ikabidi tukimbilie hospitali. Tukakimbilia pale Murugwanza hospitali. Wakampokea baba, wakaanza kumpatia huduma ya kwanza. Hali ya baba ikawa ngumu sana, kiasi kwamba wakamvalisha ile mipira ya kupumulia. Sijui unanielewa. Baba yangu akawa anashindwa hata kupumua, ikabidi awekewe yule mpira oxygen ya kupumulia pale Murugwanza hospitali. Hata sijui nini kingetokea kama hali ya baba ingeanza kubadilika tukiwa porini. Tukampeleka pale babangu. Wote mimi, mama, tulikuwa tumechanganyikiwa sana. Wakati huo laana bila shaka zilikuwa zinaenda kwa wale ndugu wa baba, bibi pamoja na shangazi zangu ambao ndio waliohusika na hili. Kwanza walikuwa wamemloga baba. Pili, sasa walikuwa wamemtoa kwenye huduma ambayo inaweza kumwangalia kwa karibu. Wakatuuliza, sasa ilikuwaje mnapewa rufaa mgonjwa yuko katika hali kama hii? Mamangu akashindwa hata kusema ukweli wa nini kilitokea huko, akasema tu na yeye hajui. Basi wakasema ngoja wamwangalie mpaka kesho waone kama kuna haja ya kumrudisha tena kwenye hospitali ya rufaa Bugando. Yaani hata madaktari walikuwa wanashangaa pale. Imekuwaje tunatembea na mgonjwa tumemtoa hospitali kubwa tunamrudisha huku tena? Tena kwa maelezo kwamba anarudi nyumbani. Ndio madaktari wengine wakaanza kumwambia mama, basi kama kule Bugando wameshindwa, basi wangemwandikia rufani ya kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili Dar es Salaam kuliko kumrudisha arudi nyumbani katika mazingira kama haya. Mimi nikajitokea tu pembeni kule, nikaenda nikajificha mahala, nikalia sana. Nikalia kwa sababu nilikuwa najua nini kinaendelea kwa baba yangu. Kwa hiyo tukalala hapo hospitali kwa sababu tulikuwa tumeshafika nyumbani. Kesho yake asubuhi mama akaamkia nyumbani kwenda kuandaa chakula cha mgonjwa. Maana hapa Murugwanza alisema wanamstabilize tu, hakikisha kwamba anakaa sawa, ili madaktari watakapokuja asubuhi wafanye recommendation, washauri kama aendelee kubaki hapa, arudishwe Bugando au apate rufaa sasa kubwa, kwa sababu Bugando hawezi, aende Muhimbili hospitali ya taifa. Maana kwa hali aliyokuwa nayo, kimsingi Murugwanza wao wasingekuwa na uwezo wa kumhudumia baba yangu. Lakini baadaye likaja wazo kwamba kuna madaktari bingwa wanatoka Muhimbili na watakuja hapa wiki inayokuja, ambayo zilikuwa zimebaki siku 4 tu kuelekea kwenye ujio wa wale madaktari. Na mmojawapo ni wagonjwa ambao wamespecialize kwenye magonjwa ya baba. Kwa hiyo madaktari hapa wakashauriana, wakasema huyu abaki hapa aendelee kuwa stabilize kwenye eneo hili wakati akisubiria madaktari bingwa kutoka wapi? Kutoka huko Dar es Salaam. Sasa kwa hiyo baba tukawa tumemtoa Bugando akahamia Murugwanza. Yaani katoka hospitali kafikia hospitali. Kwa hiyo mambo yakabadilika tu kwamba sasa tunatokea nyumbani Rusumo hapa Ngara badala ya kutokea Bugarika kule Mwanza kuelekea Bugando. Jioni ya siku ya leo sasa hiki kikawa kibarua kingine kwa ndugu zake baba watakapofika tena hapa. Safari hii, je, madaktari wa hapa nao watakubali kumwachia baba kutoka?
Huo ndio ulikuwa mtihani mwingine ambao nilikuwa nauwaza kwamba utaleta pilinge pilinge kubwa sana. Basi kama ninavyokuambia, wale wao wakasafiri siku iliyofuata kwa gari. Wakafika hapa jioni. Wanafika wanakutana na hii taarifa kwamba baba yuko hospitali. Ikawa vita tena. Yaani bibi na shangazi hawakutaka kuelewa kwamba baba aliugua akazidiwa. Wao wakawa wanadhani kwamba huu ni uamuzi wa mama wa kuhakikisha kwamba baba hapati matibabu ya mganga kienyeji. Tena safari hii wala hawakujali kwamba mimi nipo ama sipo. Kwa hiyo vita ikawa kubwa sana. Lakini bahati nzuri ni kwamba mganga wa kienyeji aliyekuwa anapaswa kuja hapa kutoka Kigoma alikuwa hajafika leo, na alikuwa amepiga simu kwamba amepata wageni ambao ni wagonjwa wake wanaohitaji uangalizi wa karibu sana. Kwa hivyo akaomba siku nyingine hizi mbili, alafu atakuja. Hii kidogo ndio ikaleta amani hapa nyumbani, kwamba sawa, abaki tu hospitali kwa muda huu mchache wa siku mbili, lakini atachukuliwa kurudishwa nyumbani.
Ningepata hata upenyo nkaziona ndoto zangu, so kitabu na kurasa yaliomo moyo wangu. Mbona nyota inazima, kila kitu mimi sina, natamani kuiona nzuri kesho ya dunia.
Tukakaa kweli siku ya kwanza, siku ya pili, hapo bibi na shangazi wanapambana sasa kuhakikisha baba anarudi nyumbani. Safari wakaenda front wenyewe kwa madaktari, wakaambia huyu ni mgonjwa wetu na tunamtaka arudi nyumbani, kwa hiyo tutamtoa hapa tutamrudisha nyumbani. Sasa unavyojua mgonjwa ni mali ya nani? Ya wenye mgonjwa. Hospitali ikung'ang'anie kwamba huyu lazima mmwache hapa. Siku ya tatu yule mganga amekuja kweli kama alivyokuwa ameahidi, wakaenda kumtoa baba hospitali. Siku moja kabla ya wale wataalamu kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili kuingia, siku moja kabla ya kuonana na wataalamu kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili baba, ambao labda wangeweza kutafuta ufumbuzi, baba akaondolewa kwa shinikizo la ndugu, akarudishwa nyumbani. Alafu kilichokuwa kinaendelea mimi sikuwa najua sana, kwa sababu nilikuwa ninatengwa sana. Mama alijitahidi sana kuhakikisha kwamba ninajitenga na yanayoendelea hapa nyumbani. Mama alichokifanya ili kuhakikisha kwamba mimi nakaa mbali, akanitafutia sehemu ya kusoma pre-form 1 pale pale Murugwanza Secondary School. Wakati baba anaumwa, mimi nasoma pre-form 1. Mganga yuko nyumbani, mimi natoka asubuhi, nikirudi pale nyumbani mama ananituma kwenye biashara zake nyingine kwenda kusimama, ili tu nisibaki nyumbani kushuhudia mbilinge na purukushani zao hapa. Mama kama nilivyokuambia hakutamani kabisa, kama ilivyokuwa kwa baba, mimi nikutane na misukosuko yoyote inayowahusu wao. Kwa hiyo tangu mganga amekuja, mimi sikuwa naelewa vya kutosha nini kinaendelea. Yule mganga akakaa hapa kwa siku 5. Yupo tu namuona. Baba nikienda kumtembelea ndani nikiongea naye, haniambii chochote kuhusiana na mganga. Mama vile vile haniambii chochote kuhusiana na mganga. Na vile nilikuwa napata muda mchache tu wa kukaa karibu na baba na kuongea naye. Basi nashukuru Mungu tu kwamba alikuwa bado yuko kwenye hali yake ya kawaida. Alafu siku ya sita nakumbuka ilikuwa Jumamosi hiyo weekend. Sasa mimi siendi huko kwenye kusoma, niko nyumbani. Nikasikia kelele sasa hapo sebuleni tena. Nimetoka nje sasa na swaki. Nikaanza kusikia majibizano kwamba Mganga amefanya kazi yake kwa kadiri alivyoweza hapo, lakini kuna vitu anashindwa kufanya kwa sababu ya mazingira hayaruhusu kufanya hayo mambo yake ya kishirikina. Kwa hiyo mganga akawa anasisitiza kwamba ili amalizie dawa yake inabidi aondoke na mgonjwa waende naye Kigoma. Hapo ndo kimbembe kilichokuwa hapo. Mama hataki hilo jambo, baba hataki hilo jambo. Mama wakati wanajibizana pale sebuleni, nadhani akakumbuka kwamba mwanaye nipo hapo. Nikamwona ametoka haraka akanikuta mimi niko pale nje na mswaki wangu, nimeshindwa kuendelea kuswaki ama kufanya chochote kile. Mama akaniambia, mwanangu,
Mwanangu Zawadi, chukua hii hapa funguo, nenda kafungue lile duka, kakae huko sawa mwanangu, huku bado tuna mazungumzo na shangazi zako.
Oh my God, this is Lango.
Binadamu hawana jema, usitende mema ukasubiri. Maisha yangu sio ni mema, yamekuwa kitendawili. Mlango wa riziki yangu siuoni funguo, na kesha nkimwomba Mungu aniponye kilio. Sina ndugu wa kumtegemea, hali zetu zinafanana, nona mzigo unanielemea, ya leo afadhali na jana. Rango, rango, rango lifunguke, rango, rango, rango lifunguke, rango, rango, rango lifunguke, rango, rango, rango lifunguke. Ningepata hata upenyo nkaziona ndoto zangu, so kitabu na kurasa yaliomo moyo wangu. Mbona nyota inazima, kila kitu mimi sina, natamani kuiona nzuri kesho ya dunia. Ninawaza kubadili mwendo, shida ni kutabiri matendo, labda chini ya jua mimi sina mwendo, basi Mungu fungua hilo lango. Rango,